Khola inyanga ino
That's
khwarerire ari omukhasi khufungulile
naye ngokwaya khumacha inyuma eyo.
Bali mibati toto.
Jose yako.
Yangu ni Harrison Sikasonga, nikiwa katibu mkuu wa chama cha ODM, Orange Democratic Movement, hapa Kenya, na mimi ni katibu wa Lurambi constituency ama Lurambi branch. Na kama mjuavyo, kulingana na katiba ya chama, wakati tunaenda uchaguzi, kama kuna kiongozi yeyote ambaye amekuwa akishikilia cheo cha chama, inapasa ya kwamba a step aside ili tukuwe na free and fair nominations. Kwa hivyo kama Lurambi tulikuwa na chairman Joseph Oyolo na aka step aside kwa ajili ya kwenda kwa nominations za MCA Shieywe, na kura iliisha, na sisi kama watu ambao wanapenda chama, tunapenda demokrasia na katiba ya chama, wanachama wa ODM leo wamekongamana hapa kwa ajili ya kujadili kuhusu mkabala wa chama, na wameamua kwa umoja ya kwamba Joseph Oyolo arudi kuwa mwenyekiti wa Lurambi ODM branch. Kwa hivyo mimi kama katibu mkuu wa ODM nataka kuwaleteeni mwenyekiti wa ODM Lurambi, Joseph Oyolo Imbuye.
Songo. Songo.
Haya, mimi vile mmesikia, mimi naitwa Joseph Oyolo Imbuye ama Jose Sonko. Sasa mimi nimerudi kwa kiti changu kama chairman wa Lurambi kirasmi, na kama vile mnavyojua, mimi ni mtu ambaye mambo yangu inaenda chap chap. Nataka niongoze chama hapa kwa njia mzuri, na chama cha ODM kiweze kuamuka, hata kama kilikuwa kimelala kikuwe active kama vile kilikuwa. Sababu vile mnavyojua chama cha ODM ni chama kubwa, na wakati tunanyamaza watu wengine wanafikiria hakuna ODM. Sasa ningependa mjue ya kwamba kuanzia leo, sababu Kakamega hapa Lurambi hii ndio headquarter ya Kakamega. Sisi tukiamua ODM inaenda namna hii, watu wengine wote lazima wafuate namna hiyo. Sasa leo ODM tunataka ichangamke. Na kuchangamka kwa ODM, tunaambia wanachama wetu wote penye wako waamuke, wakuje wasaidie baba. Kwa sababu baba anaandamana peke yake na watu wengine wale walifaidika kwa chama, wabunge, ma MCAs, watu gani wamelala wanaenjoy matunda ya ODM na wasaidii baba. Na huyu baba hata wakisema unga ni 5,000 mfuko moja, yeye atakuwa ananunua. Na wale watu wenye wanasumbua ndio hawezi afford bei ya unga. Kwa hivyo nawaambia kama kesho ni maandamano, kila mtu aamuke na tuandamane ili dunia mzima ijue ya kwamba sisi tumefinywa na maisha. Na maandamano ya kesho tunaandamana.